Mimi nimeiona na niliona jana. Jana tulivurugwa kiukweli.
Ulivurugwa?
Tulivurugwa sana kwa sababu hatujazoea vitu kama hivi.
Naam.
Na ndio maana mimi siku zote nilikuwa ninawaambia mashindano ya kimataifa, yani mashindano ya CAF, iwe klabu bingwa au iwe shirikisho, ni sawa sawa na mtu aliyokuwa kwenye mapango. Yaani ukiingia kwenye yale mashindano ni sawa sawa na mtu aliyokuwa kwenye nini? Kwenye mapango. Kila mtu anapigania ufalme wake. Si umeelewa? Kwa hiyo mtu anapigania ufalme wake kwa hali yoyote, yani kivyovyote vile. Yeye anachotaka apate matokeo. Regardless ana timu bora, ana timu bora, anachoangalia ni jinsi gani anaweza akatumia effort ya aina yoyote ili aweze kupata matokeo. Kwa hiyo zile mbinu zingine zinazotumika zinakuwa ni michezo michafu. Zinakutoa mchezoni, zinakufanyia madhira ya aina mbalimbali, especially mechi za away. Na ukiwa mjinga mjinga hadi nyumbani kwako akija anaweza kukufanyia nini hivyo vitendo. Sasa vile vitendo vyote mimi ndo naviita giza. Sasa mtu anapokuwa yuko kwenye giza ni sawa sawa na mtu aliyokuwa kwenye mapango. Kwa hiyo unatakiwa uwe na tochi. Tochi hizi ni viongozi pamoja na benchi la ufundi ndio wanaweza wakangamua hivi vitu. Benchi la ufundi linaweza likangamua hizi mbinu kwenye on the pitch, lakini viongozi watangamua hizi mbinu za nje ya uwanja. Kwa hiyo lazima uwe na tochi mbili, tochi moja benchi la ufundi, tochi moja, si umeelewa? Ndio pale unaweza ukapata mwanga wa jinsi gani wa kufanya wa kucheza. Nikatoa mifano mingi tu. Yanga wakaribishia wakanitukana sana, lakini kiliwakuta mwaka jana Mamelodi Sundowns. Kile ndio kiza sasa, unafunga goli afu refari hataki na kwenye VAR hataki kwenda. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mashindano haya. Kutolewa mchezoni ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uwe na strong team na uwe na watu wa psychology wazuri na viongozi wako wawe vizuri.
Katika hili GB 64 la uwanja, tuanzie hapo kwanza. Kama wana Simba nyinyi mmelipokeaje? Mko tayari kwenda Zanzibar?
Sisi hatuko tayari. Yaani sisi hatuko tayari, lakini ikibidi itabidi uende. Sisi sio kama wale hatuchezi. Sisi hatuko hivyo. Umeelewa eh? Tutajua tufanyeje, tutacheza kwanza afu then tutaangalia vitu vingine, sheria zingine zinafanya nini, zinaendaje. Kwa sababu all in all unakuta mfano mechi na huyu nani mmiliki wa Berkane ndiye makamu rais wa nani? Wa CAF. Si umeelewa? Ni makamu rais wa CAF, makamu wa Motsepe. Kwa hiyo wewe unaweza akaamua chochote, anaweza akaamua bwana hii mechi lazima iwe. Wewe utafanya nini wakati maamuzi wanatoa wao? Sababu serikali yetu haiwezi kaingilia. Jukumu la serikali yetu washamaliza, wamekikarabati kiwanja tena wametumia muda mfupi tu. Wanajua kabisa kwamba timu yetu inakuja kucheza fainali hapa. Kwa sababu mashindano ya chani bado. Lakini serikali imetoa juhudi kubwa sana chini ya Mama Samia na mawaziri wake wa michezo, wamepambana vya kutosha. Umeelewa bwana? Pesa imetolewa takriban bilioni 30 katika kukarabati uwanja. Pichi ile pale tangu ilivyoharibika na Almasi imetumika karibu bilioni 2 bilioni 3. Yaani kuikarabati pichi kwa muda mfupi, wameletwa wakandarasi pale, mainjinia kwa mainjinia. Umeelewa bwana? Wameukarabati uwanja safi kabisa.
Na umeuona sasa hizi na Magoli anasema kwamba atashangaa kweli kweli kama ule uwanja hauta host finali ya kombe la shirikisho.
Na umeona uko vizuri. Na unajua tunachopigania Simba sio kwamba tunaogopa kwenda kucheza Zanzibar. Bado Zanzibar ni Tanzania. Tunachoangalia sisi ni capacity. Hili kitu ni kitu cha ni tukio la kihistoria. Hebu fikiria limetokea miaka mingapi nyuma? Tangu 93 sasa hivi ishapita miaka mingapi? Miaka 31, 31, 32 imeshapita tangu ili tukio lijitokeze tena. Si umeelewa? La kuchezwa fainali. Si umeelewa? Fainali ya kwanza ilichezwa shamba la bibi pale 93. Kwa hiyo matukio kama haya huwa ni historia, yanaleta historia kwa watu. Leo kuna watoto ambao wamezaliwa miaka ya 94 hawajashuhudia ile fainali, lakini leo anaikataa ile fainali. Si umeelewa? Sasa hivi sasa wamekuja wameishuhudia fainali, wanataka waone kwa macho yao. Sio ile fainali ya mwaka juzi, fainali hewa, maana ile ilikuwa fainali hewa. Mnakuja mnacheza, lakini mnaenda kumalizia kombe linaenda kupelekwa wapi? Linaenda kupelekwa Algeria. Hii ndio fainali sasa, kwa sababu tumeanza away tunakuja kumalizia nyumbani. Kwa hiyo kombe, uongozi wa CAF wote watakuwepo katika kukabidhi zawadi kwa bingwa nini wa kombe la Federation. Kwa hiyo hii ndio fainali. Ile nyingine mimi sihesabu kama fainali. Si umeelewa? Yaani Yanga aliingia fainali lakini hakuchezea fainali Tanzania. Fainali ile kule.
Ile ya mwisho.
Ile ya mwisho ile ndio fainali. Hii nyingine ilikuwa ni mazoezi. Sasa Simba yeye kaenda kufanya mazoezi Berkane. Anakuja kucheza fainali wapi? Tanzania. Kwa hiyo Simba yeye ndo anazileta fainali hapa.
93 tumeileta fainali na mwaka huu tumeileta fainali. Kwa hiyo sisi ndio mabingwa kuleta fainali. Sasa tukio kama hili haliwezi likafanyika kwa watu 15,000. Leo kuna watu wote duniani washakata tiketi, washafanya booking ya mahoteli hapa Tanzania, washafanya kila kitu. Wanakuja Dar es Salaam kuja kushuhudia fainali ya Simba na Berkane. Watu washanunua tiketi, viingilio vishapangwa, maandalizi yameshaanza. Magoli unamwona hakwenda Morocco kwa ajili ya kusimamia maandalizi.
Kwa hiyo
Tushaandaa kila kitu. Tiketi zishauzwa takribani mpaka jana 12,000 mchana ule inatoka ile taarifa 12,000. Lakini mpaka usiku watu 20,000 washafika. Mpaka leo hii asubuhi watu 22,000. Hasa unawapeleka wapi? Na wakati kiwanja kile kinabeba watu 15,000. Na hiyo wamenunua watu wa bara, Zanzibar bado. Mechi ikipelekwa Zanzibar maana yake Zanzibar wana haki yao na wanatakiwa waingie. Sasa wanaingiaje? Na maana sasa ile finali ikichezwa Zanzibar zisimamishwe tiketi. Hawa watu peke yake hawatoshi, wengine utawaweka wapi? Sio, umeelewa?
usafirishaji.
Tafsiri yake watu wa Zanzibar hawatashuhudia lile tukio, hawataingia kwa sababu tayari tiketi zishauzwa na zishaisha. Kwa hiyo CAF ina maana wanatakiwa waliangalia hili kwa kina, na naamini kabisa viongozi wetu, na ndio maana wamesema endeleeni kukata tiketi. Simba tuna uongozi bora sana na wanajua jinsi gani ya kufanya nini na kufuatilia mambo.
Hivi sasa nataka tuliangalie hili kwa ukaribu zaidi, ndani zaidi. RS Berkane alitoa taarifa mabadiliko ya uwanja kama anakwenda kule Zanzibar. Iweje wafute ile barua yao?
Wale wamefuta kwa sababu tayari washaambiwa mechi iko huku, ila taarifa rasmi haijatoka. Lakini mechi kwanza, ile barua kama ukiisoma vizuri, unajua lugha nayo ni tatizo. Kiingereza unajua ni tatizo kwetu. Waandishi wengi, watu wengi, wachambuzi wengi wanadiscuss vitu ambavyo yani hawaelewi nini maana ya command na recommend. Umeelewa?
Command na recommend.
Command maana yake ile ingekuwa na voice command Simba kwamba mechi hiyo imepangwa ifanyikie fainali Zanzibar. Lakini ile wameomba, yani kama ombi fulani wao tulicommend, wao wamerecommend.
Recommend. Ni kama
Na wamerecommend sio kwa Simba, wamerecommend kwa katibu mkuu wa TFF na Rais Karia Kidau, na wamemtaja. Lakini Kidau na Rais Karia hawapo, wako si wapi huko nje kwenye vikao vyao Paraguay. Kwa hiyo wao na wamemuomba kabisa, tunakuomba, we begging you to accept it. Sasa hiyo ni command,
ile ni mapendekezo.
ni mapendekezo ndio aliyoyatoa. Jamaa, tunapendekeza kutokana na hali ya hewa ili fainali hiyo isije kuharibika, isije ikatokea mambo ya almasi kutokana na hali ya hewa ya mvua. Basi tunaomba hiyo mechi ikachezewe wapi? Zanzibar, kwa sababu imeonekana mvua imenyesha, lakini uwanja ulikuwa madhubuti. Lakini serikali ya Tanzania wametuma mpaka TMA, mamlaka ya hali ya hewa, kuanzia tarehe 20, 21, 22 mpaka 25 hamna mvua tena, ni hali ya baridi, mvua zishakata, kipupwe kinaanza.
Mamlaka ya hali ya hewa. Naenda mbali sana.
Sio, umeelewa? Yaani watu wanaenda, unaona viongozi wa Simba tunaenda kitaalamu. Yaani viongozi wa Simba pamoja na serikali wametuma taarifa ya idara ya hali ya hewa kwamba tarehe hizo kutakuwa hakuna mvua. Umeelewa? Na Kidau hajakubali, yeye hayupo. Ofisi ipo lakini yeye hayupo. Na Simba ina maana Kidau ameambiwa yeye, sio yeye akubali, awaombe Simba wa accept. Yaani ile recommendation. Sasa mtu anakuja anakuambia, oh, tayari mechi ishahamishwa Zanzibar. Tena hawa mashangingo upande wa pili ndio wameng'ang'ania mechi ishahamishwa Zanzibar, sijui nini, hiyo bingwa Berkane. Kwani tukichezea Zanzibar, Zanzibar ni wapi? Tanzania. Wao wanaweka gani? Mungu ashakwambia kun fayakun, akishasema kitu kiwe kinakuwa. Mungu kama ameamua Simba awe bingwa, hakuna anayefanya nini. Hii ni haibu.
Popote pale mimi akapiga.
Yaani kuna mambo matano ambayo Mwenyezi Mungu anafanya kazi yeye kama yeye. Swala riziki, hii ni riziki ya Simba. Si umeelewa? Kama ni riziki ya Simba kuchukua kikombe, hii ni haibu. Anayejua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna mwanadamu anayejua. Tunadanganyana hapa, sijui kuloga, sijui kufanya nini. Mungu kama ameandika Simba ni bingwa, hiyo haipingiki. Hata Berkane waje wacheze mpira na wapige na masikio, wapige, Simba atakuwa bingwa tu. Kuna mwaka Simba alifungwa goli 4 hapa nyumbani, kama nakumbuka, na Mufula Wanderers. Sawa? Simba akaenda kumfunga 74, Simba akaenda kumfunga, akaenda kufanya comeback ya goli 5-0.
Ina maana Mungu aliandika Simba aingie nini? Nusu finali. Si umeelewa? Na Simba ashawatoa sana hao Waarabu. 93 Simba na robo finali anacheza na klabu ya Arach. USM El Harrach ya Algeria 93. Simba hapa anashinda 3-0, anaenda kule anafungwa 2-0. Waarabu ngumi mkononi walitafuta goli moja mpaka mpira umeisha. Wamepewa penalti wapi? Simba akawa nini? Mameja akawa anadaka tu penalti. Simba akawa bingwa. Akawa nini? Akaingia finali, nusu finali. Nusu finali tunacheza na klabu Atletico. Tumeanzia Angola bila bila, anakuja hapa tunampiga chuma tatu hapa. Kankaomba hajafungwa goli hata moja, wana kipa bora. Lakini Mungu alikuwa ameshaandika. Mungu akishaweka kadari yake huwa haipingiki. Kwa hiyo watu wa Yanga wasihangaike, sisi popote tunacheza. Sisi sio kama wao, wangekuwa wao saizi hatuchezi. Washaandika fulani saizi hatuchezi. Simba muona kaandika mtu fulani.
Nyinyi
Tena ni vitu vya uonevu kabisa. Sasa wewe, yani Mungu kuna vitu fulani anavileta anawaonyesha Yanga, hebu angalieni huu ujinga. Nyinyi kidogo tu mmesema hamchezi, wenzenu mnaona hii haki ni ya kwao, lakini wanaambiwa
kwa mpo tayari kwa lolote.
sisi tuko tayari kwa lolote. Iwe Zanzibar, hata kusema tukacheze Uganda. Kama Mungu ameandika si mabingwa, si mabingwa.
Katika hili GB 68 tunaweza kusema kwamba hofu ya kwa Mkapa RS Berkane ni kama imewaingia moto.
Unajua Berkane ni timu ambayo haijazoea kucheza kwenye mashabiki wengi. Berkane kiwanja chao ni watu 15,000, wana mashabiki wachache. Si umeelewa? Na ndio maana hii mechi hata wameihamisha. Wamekataa kucheza wapi? Kwenye mji mkuu wa Morocco pa. Si umeelewa? Casablanca wamekataa. Uwanja wa Mohamed wa tano ndio mkubwa, ndio una host finali zote. Lakini yeye amekataa, ameipeleka mashambani huko kwao Berkane. Kwa nini? Kwa sababu anajua Raja Casablanca na Wydad Casablanca hawakubali yule achukue kombe, atawashusha ufalme wao. Kwa hiyo angekuja kushangilia Simba, kwa sababu mpaka sasa hivi Simba inakuwa supported. Simba ina mashabiki wengi sasa hivi kule Morocco kuliko wao, mpaka tiketi wamezuia. Hawataki kuwauzia watu wa Morocco wenzao. Kwa nini? Raja Casablanca na Wydad bado wanaisupport Simba. Jana walikuwa wanajua wa Morocco wanaisupport Simba. Simba ina washabiki sasa hivi mpaka Morocco. Sio unafikiri timu ya kawaida kawaida. Yaani yeye yuko kwao pale pale kwao, lakini bado Simba ana nguvu. Anaukimbia mji. Sasa kama kule anafanywa vile, ndio maana akaingiwa na hofu. Nikienda kwa Mkapa itakuwaje? Na anajua kabisa pale kuna kitu kitatokea. Aidha sare au kama kutufunga atatufunga kigoli kimoja. Kwa hiyo ndio maana anataka ukwepe uwanja wa Benjamin Mkapa. Anajua hata atufunge goli mbili hapa biashara yake imeisha. Kaangalia Almasi. 2-2, lakini kaja hapa katoka Almasi. Na Simba ashaingia kule, ashacheza mechi 4 ukanda unafu. 4 kwa 8. Katika mechi 8 Simba akashinda 5. Kafungwa moja, amesuru 2. Mwaka huu. Sio nafikiri Simba timu ya mchezo mchezo. Lakini huyu ndugu yetu anayepiga piga kelele, anayeshangilia huu ujinga, yeye kaingia ukanda unafu mechi moja na kafungwa hiyo hiyo.
Na wanasema kwamba pengine mumuombe Engineer Hersi awasaidie katika ile, kwa maana ni mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Kesi yenu irudi hapa.
Yeye inawezekana yeye ndo anayeanzisha hizi fitna. Sasa unamuombaje? Wewe umesikia kaongea lolote? Kashindwa kutupongeza tumeingia fainali mpaka leo hii hajatoa neno lake. Mwenyekiti wa vilabu vya nani? Si hatumo.
Vilabu vyote barani Afrika.
Hatumo. Ataongoza vilabu vingine. Pamba Jiji si nani? Sio Simba.
Nyinyi
Hana level ya kuongoza Simba. Umeelewa?
kwani cheo chake ni kipi GB 68? Si mwenyekiti wa vilabu vyote barani
Yule ni mwenyekiti wa umoja wa vilabu, sio mwenyekiti wa vilabu. Mwenyekiti wa umoja wa vilabu, ule umoja wa vilabu katika kudai haki zao ndio cheo chake.
Afrika. Kwa nyinyi katika hili hamwezi mkamhusisha pia.
Wala hatuwezi kumhusisha, akashindwa kutupongeza kuingia, yani kuingia kwetu fainali yeye kakunja. Sasa huyu mtu wewe anakusaidia nini? Inawezekana hata hizi fitina zinazoendelea yeye yumo. Musepe kapataje taarifa kwamba uwanja ule mbovu au uwanja una matatizo, kutakuwa na mamvua sio nini? Kapataje hizo taarifa? Ina maana kuna watu hapa hapa ndani ndio wanavujisha. Hatumjui nani, sasa unamshirikisha vipi? Si hatumshirikishi mtu yoyote. Hii shughuli ni ya wana Simba, itafanywa na viongozi wa Simba na serikali yake. Basi.
Kuna matumaini mchezo utapigwa hapa katika uwanja wa Mkapa.
Mchezo unachezwa Benjamin Mkapa. Unaelewa? Hii Simba kaka, mchezo unapigwa wapi? Benjamin Mkapa. Msepe akashapelekwa pitch yote na hali ya uwanja ilivyo. Uwanja unaita. Uwanja umehosti, yani FIFA hawana akili na CAF hawana akili, walete mashindano ya kufungua nani pale African Football League. Wewe leo fainali ndogo tu ya shirikisho tu ujifanye uiondoe pale uipeleke Zanzibar. African Football League imefanyika pale, rais wa FIFA akina Arsene Wenger, viongozi wote wa mpira walikuwepo pale. Unaona hata mchezo na ule uwanja ushachukua historia kubwa. Kuna baadhi ya viwanja rais wa FIFA hajawahi kukanyaga. Lakini ule uwanja kakanyaga rais wa FIFA. Pichi ile imecheza Brazil pale, wamecheza nani? Na ni Sevilla pale. Ule uwanja umehosti mashindano mengi makubwa. Na unatarajiwa kuhosti mashindano makubwa ya CHAN pale mpaka AFCON finali itachezwa pale. Sasa African Football League rais wa FIFA kaja pale. Wewe leo eti finali kidogo dogo hichi ujifanyie eti pale kishindwa kuchezeka pale, hali ya mvua iko hapo.
Bwana GB sina neno, nikushukuru sana.
Asante sana.